Post Ebola, going back would have been very easy for me, easy decision.
Baada ya janga la Ebola kurudi nyumbani isingekuwa uamuzi rahisi sana kwangu, lakini ilikuwa wazi kwamba hapa ndiyo hatma ya maisha yangu ilipo.
But it was very apparent that this is where my future was, because of the skills that I developed, there's only one place I wanted to be useful with that was Sierra Leone.
Ujuzi niliopata nilitaka kuutumia sehemu moja tu, na ilikuwa ni nchini Sierra Leone.
My name is Morris Marah.
Jina langu ni Morris Marah, ni mjasiriamali nchini Sierra Leone, mwasisi wa kituo cha ubunifu kiitwacho Sensitech ambacho tunafanya kazi na wajasiriamali na kutoa elimu ya masuala ya dijitali, na ninamiliki pia hoteli ya Saful Beach.
I'm an entrepreneur in Sierra Leone, the founder of Innovation Hub called Sensitech Hub, where we work a lot with entrepreneurs and digital literacy education, and the owner of a resort called Saful Beach Resort. Growing up in Freetown always teaches you to be resilient and to push and to have thick skin.
Ukikulia mjini Freetown, mara zote unajifunza kwa mstahamilivu na shupavu.
What you see in me and the things that I do is always pushing to kind of create an ecosystem, a better world out of Freetown for everyone.
Unachokiona kwangu na vitu ninavyofanya ni kuhakikisha tunakuwa na ulimwengu bora kwa kila mtu.
In the early 2000s, around 2000 is when we migrated to the UK.
Mwanzoni mwa miaka 2000 ndiyo wakati tulipohamia nchini Uingereza kwa sababu ya vita, wengi tulikuwa wakimbizi.
Because of the war, a lot of us were refugees fleeing. All parents at the time wanted a better education for their kids.
Wazazi wote wakati huo walihitaji elimu bora kwa watoto wao.
So I think that was the main driver for why my parents were like, okay, let's get you guys to the UK so that you can get to a better school, better education.
Hiyo ilikuwa sababu kubwa kwa nini wazazi wangu walisema, hebu ngoja tuwapeleke Uingereza ili mpate elimu nzuri.
That transition was very interesting to come from a world of chaos into a society where everything worked, at least compared to where I was living before.
Mabadiliko yale yalikuwa na msisimko wake, kutoka kwenye ulimwengu wa ghasia kwenda kwenye ulimwengu mwingine ambao kila kitu kilikuwa kinakwenda vizuri ukilinganisha na nilipokuwa naishi mwanzo.
My first time in London was cold, so cold.
Nilipofika London kwa mara ya kwanza kulikuwa na baridi, baridi kali.
That whole thing was just a shock, snow and cold and ice.
Hilo lilinistua, theluji na baridi na barafu.
So as a kid, just trying to comprehend the weather change, that was not easy.
Kama mtoto kujaribu kuzoea mabadiliko hayo ya hali ya hewa haikuwa rahisi.
The things that drove me my education in London was always a view of Africa and the developing world.
Kile kilichosukuma masomo yangu mjini London ilikuwa ni mtazamo wangu kuhusu Afrika na mataifa yanayoendelea.
I remember Africa never really left my DNA.
Afrika haikuondoka kwenye vinasaba vyangu.
I'm the kind of person that sees myself as an African, right?
Mimi ni yule mtu ninayejiona kuwa Mwafrika kwanza, na ndani ya Afrika ndiyo nyumbani kwangu.
First. And then I have my home within Africa. When Ebola happened, I was volunteering at the Sierra Leone High Commission, supporting some people there to do some work around mobilizing the Sierra Leonean diaspora in the UK.
Janga la Ebola lilipozuka, nilikuwa nafanya kazi kwenye ubalozi wa Sierra Leone kuwasaidia raia wa Sierra Leone wanaoishi nchini Uingereza kuwa na jukwaa lao.
But then obviously when this crisis happened, it was a shocking crisis for the world.
Lakini janga lilipotokea, nikaamua kukusanya nguvu ya mtandao wangu wa watu wa teknolojia nchini Uingereza kuona kipi tunaweza kufanya kuisaidia Sierra Leone.
I decided, okay, I could mobilize my tech network that I had in the UK to see what we can do to help Sierra Leone. I met the guy who discovered the Ebola virus.
Ndipo nilikutana na mtu aliyegundua virusi vya Ebola, Dr.
His name was Dr.
Peter Piot.
Peter Piot.
Na hapo ndio nilirudi nyumbani.
So that's kind of how I came back, came back, supported Peter Piot and his team to set up their vaccine trial, helped them to connect to the president.
Nilirudi na kumsaidia Dr. Peter na jopo lake kuanzisha majaribio ya chanjo. Nikawasaidia kuwaunganisha na rais. Kwa hakika alikuwa ni mjuzi wa Ebola. Ndiye aligundua virusi hivyo vya Ebola huko Uganda wakati huo.
Because obviously he was the Ebola man, right? He was the guy who discovered Ebola in Uganda at the time.
Kwangu mimi, elimu niliyokuwa naipata kutoka kwao ili kufanya kazi kwenye eneo la teknolojia ilikuwa muhimu sana.
And for me, the education I was getting from them to do my work in tech was very important.
Kwa hivyo nikaishia kuwa mjasiriamali, na hicho ndiyo ninakifanya hivi sasa.
So I really ended up becoming an entrepreneur, which is what I'm doing in Sierra Leone.
Ni mfanyabiashara hapa, ninafanya kazi ya kukuza ujuzi na kubadili uchumi kwenye ngazi ya serikali na ya kawaida.
I'm a businessman now here. But I obviously work in creating education and changing the economy at the government level.
Nina biashara zangu binafsi ambapo nimeajiri watu wengi na ninaboresha maisha ya watu kwa kadri ninavyoweza.
And at a normal level, I have my own businesses where I'm employing a lot of people, improving livelihoods the best way I can. My advice for Africans in the diaspora, Africans in general all over the world, wanting to come back to Africa, the most important thing is you have to get ready to reverse your culture.
Ushauri wangu kwa Waafrika waishio ughaibuni wanaotaka kurudi, kitu muhimu ni lazima ujitayarishe kubadili utamaduni wako. Kama utashindwa kubadili uelewa wa utamaduni haraka, utaishia kukata tamaa au kupagawa na changamoto na kujikuta huwezi kuendesha mambo yako huku nyumbani.
If you don't quickly reverse cultural understanding, you end up giving up, frustrated with challenges, and you're not able to navigate home.